Moja moja. Nikianza naanza na ile ODM pale Gusii Stadium pale Kisii County. Kwa nini Raila hakuapia pale? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu,
Ndogo hata afadhali hivyo hakuenda. Hiyo mara nyingine si walimfukuza na mawe.
Look.
Raila ODM ni chama ambayo inaongozwa na watu wengi.
Hakuna bembeleza watu.
Si Raila lazima kuwe pale Gusii.
Ndio hiyo.
Si Raila kuwe Gusii Stadium ndio muone Raila ameenda pale. Raila alikuwa busy na vitu za serikali.
Hiyo kitu, hiyo function ilikuwa ndogo sana kwa Raila Amolo Odinga.
William Ruto alipanga Raila kazi, angewacha kazi ya serikali aende afanye vitu zingine za upuzi pale Kisii. Ile ilikuwa ya watu wake. Kama sisi ndio tulienda Gusii. Mliona mimi jana hapa nilikuwa Gusii.
Kwani Kisii ni wapi?
Lakini nyinyi mnataka Raila Amolo Odinga ati aende akae juu ya gari pale Gusii.
Kwani ndege ni Homa Bay kuko na Kamunge tuambia nini?
Raila Amolo Odinga siku hizi kwa serikali. Mnafikia serikali ni mtu sasa hii serikali bwana Raila haina saa ya kumangamanga.
Wano kwa bisai.
Raila alipangwa kazi na William Samoei Ruto. Ruto ako ng'ambo.
Baba ndo amesimamia serikali.
Order, look bwana.
Mnataka serikali ibaki na nani?
Sawa.
Ndio maana nawaambia Raila Amolo Odinga kwa serikali na alipangwa kazi na alifanya. Baba alikuwa busy. So mambo ya Gusii Stadium hapo ilikuwa sawa.
Anapanga Raila.
Wacha watu wa ODM wafanye shughuli zao.
Baba sio ODM.
Baba alikuwa busy.
Point of information.
So
Mr. Speaker, point of information.
Order, order. Nini inaendelea?
Huyu jamaa anasumbuanga.
Okay, point of information.
mute mtoto wao.
Chinduka sana.
My brother, Raila hapangwi kazi, Raila ndo anapangana kazi.
Jogi motolerate shida ni
Na si amesema hivi.
Amesema amepangwa na Ruto. Wewe withdraw.
Umesema Raila amepangwa na Ruto.
Raila Amolo Odinga hapangwi.
Amesema ati Ruto ndiye amepanga mambo.
Wacha nijibu Nick.
Withdraw.
Nick rafiki yangu sana.
Oh.
Nick sawa, asante sana. Mmoja kitu ambayo mjue Raila si president of the Republic of Kenya. Raila was a former prime minister. Raila si president. President kuna William Samoei Ruto ndiye anapanga kazi Kenya hii. So Ruto akamwambia Raila, kama unanifanyia kitu hivi, nifanyie hivi.
Hivyo hivyo hivyo.
Raila hawezi kataa because yeye ni Mkenya kama wewe.
Aliombwa.
Unanielewa?
Urunge Raila Odinga.
Order, order, order.
Huyu jamaa.
So Raila ako sawa. Wacha Raila afanye Ruto kazi. Na mimi ndo nasema hivi hapa Jacaranda, kama 2027 bado Raila atafanya William Ruto kazi mpaka 2032.
Utaota ndoto bakuni wewe. Hiyo haiwezekani.
Mimi nataka niambie wale wa ODM kama hao marafiki
Kalonzo Musyoka.
Order, order.
zangu.
Nuru na nani mwa
Mimi nataka niambie wale wa ODM kama hao marafiki zangu. Kama unajua wewe kazi yako unataka Raila aende simame 2027, sahau. Baba Raila Amolo Odinga this time round, wacha support William Samoei Ruto.
Naanza tu kununua.
Because huyu William Samoei Ruto ndio alisupport Raila Amolo Odinga 2027. Mpaka Raila Amolo Odinga alipata prime minister. Ingekuwa William Ruto angekuwa hapo. Sasa hata tungepata cha chief, tungekuwa tunang'ang'ana mpaka sasa hivi. So tuheshimu huyu president bwana. Msidharau president kwa sababu ni Kakonde.
Ni ukweli.
Huyu mtu ni rais bwana, alishinda zile kura mingi na alikampeni Kenya mzima, tulikuwa na Uhuru Kenyatta huyu tumbo kubwa sasa hapo.
Kura mingi 200,000 votes.
200 votes bwana.
Kura mingi ni gani?
Hiyo si kura moja.
Wewe pia ongea vizuri.
Saa hii Uhuru Kenyatta juzi jana alikuwa anaongea hapa mambo ya serikali. Yeye angekuwa wakati alikuwa president alifanya nini? Hata kama alifanya kazi, kwa nini hiyo wakati alikuwa anataka presidency hako amesaidia Raila?
Alifanya nini? Kula pesa ya watu ya corona na Kemsa.
So saa hii anakuja hapa anatuambia ati wewe William Samoei Ruto hakuna kitu anafanya. Wewe ulishindwa kuibia Raila Amolo Odinga kura.
Alikuwa na nafasi.
So wacha William Ruto afanye na Raila Amolo Odinga. Kama 2032 tutajipanga chini ya William Samoei Ruto.
Hapana, Raila ndo anaamua.
Order, order, look.
Raila ndo anaamua.
Look bwana, look wacha kelele.
Mtu anasema nini?
Huyu jamaa.
So mimi nashindwa na vijana wengi sana Kenya hii. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nyinyi wa Kenya wote, this time round nataka mfuate mtu kama mimi. Mimi ndo naona mbele kisiasa. Jana juzi niliambia nyinyi hapa. Hii vijana walichoma, walikuwa wanaweka vitu, walikuwa wanakonga bendera yetu. Walikuwa wanakonga bendera yetu. Niliwaambia hapa, siliwaambia hapa juzi. Huyu jamaa, wao jamaa wataenda kushikwa. Ukiona Maoria, niko na Maoria marafiki zangu nimekuja nao kwa bunge.
Mheshimiwa ameingia.
Mr. Speaker, niliwaambia Oria marafiki zangu wengi hapo watatu rafiki yangu nilikuja nao kwa bunge. Hao ni wa Kenya. Hao si chokora. Hao ni wa Kenya, si wa nini? Hao ni wa Kenya hapa. Lazima tushie wao Oria. Wale wakora wawili walipiga sisi, walilima bendera yetu, tuliwashika jana kwa sasa wako ndani.
Kweli kabisa, correct.
Hiyo ndio serikali ambayo tunataka. William Samoei Ruto anafanya na anatenda. Wewe kama unaona kama atendi, wewe Sudan iko hapa karibu. Mimi nataka nimalize na hii mada ya watu wa Sudan. Hao walikuja wakaua hii mama yetu hapo. My friend, kwanza mimi nataka mimi Wajaluo wako hapo.
Majoni kuna line. Inua mkono.
Nyinyi ndio watu wa Sudan. Hao Wajaluo hey.
Wewe ni Sudan. Enda ongea na watu wengi.
Hata mimi ni Msudani.
Watu wasio Msudani.
Ona, mimi ni Msudani, hebu niambie.
Hao Wajaluo wako hapa, nyinyi watu wa Sudan. Enda ongea na hao Wajaluo wenyu wa Sudan, wawache kwa watu Kenya. Hatuwezi kubali mama ambaye anafanya kazi yake anateseka kulea watoto wake. Ati wewe ni Sudanese unakuja kuua mama ati juu ya 5,000. Hatuwezi kubali. Mimi nataka niambie serikali tena vile nilipiga kelele hapa Jacaranda, William Ruto alisikiza. Nataka niambie wa Sudanese sasa hiyo tunataka washikwe.
I hope hawajaua Mjaluo.
Tunataka washikwe. Hatuwezi kubali. Hii Kenya watu wa Sudan wanakuja kuwa sisi hapa. Hii ni Kenya yetu. Umeshasikia Mkenya ameua watu huko kwao?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi kama serikali, mimi naongea niaba ya serikali. Huyu jamaa, hao jamaa, huyu mtu alifanya hii jambo pale Kilimani. Leo by kesho asubuhi mtasikia ameshikwa.
Ameshikwa ama amechomwa?
Na tunataka akishikwa apewe wananchi wa deal naye.
Apewa azikwe akiwa hai.
So mimi nataka niambie wale Wajaluo wote wako Kenya. Nataka tuongee na hawa ndugu zetu. Hapa Kenya si kwao, hadi Wasudanisi wa huko kwao, Wajaluo huko. Sisi ndio sisi Wajaluo huko. Nataka tuheshimu wa Kenya. Kama wewe umeandika Mkenya made kazi yoyote, mheshimu Mkenya. Hii Kenya tunaheshimu Kenya yetu. Hatutaki vitu za upuzi ya kuwa wa Kenya hapa Kenya hapa. Nataka niambie polisi wetu pia wafanye kazi na heshima. Kama vitu kama hizi fanyike immediately, washike hao watu.
Uoga uone kwenye.
Thank you very much.
Umesema.